Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga atafuatana na Mheshimiwa Jafari Wambura Chege, Mheshimiwa Dennis Lazaro Nyondo Londo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kupata nafasi hii na mimi kuchangia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na mimi hapa leo nachangia pamoja na ushauri mwingine, lakini jambo langu moja tu ni kubwa la mgogoro wangu na wa ardhi kule Ifakara, kata ya Mlabani, ambao wanahusisha eneo la Baba Askofu. Sasa kabla ya kwenda huko, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi nishukuru Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sera nzuri tunazoendelea nazo kuhusu ardhi. Na tunamwomba Mheshimiwa Waziri sana muendelee kusimamia sera hizi, kwa sababu tunavyotembea katika nchi jirani hizi tunaona huko mabalaa kwamba ardhi huko katika nchi za jirani ni ardhi za watu, lakini sisi Tanzania ardhi bado ni mali ya umma na ni mali ya serikali. Hili ni jambo la kijamaa kabisa, na kwa sisi wa jamaa tunataka liendelee kuwapo hivyo hivyo. Mimi nilikuwa Rombo kule kama dasi, nilikuwa navuka jirani pale Kenya, unaona kwamba mwenye kipande cha ardhi anakuwa kama Mungu mtu. Kwa hiyo sisi Tanzania ni muhimu sana tukaendelea nalo hili kuliweka katika misingi kabisa kwamba litakwepo miaka dumu daima dumu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa jimbo la Kilombero, wilaya ya Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara kwa mkakati wa serikali wa hati miliki. Katika jimbo langu sehemu kubwa sana za vijijini wamepewa hati miliki, na baada ya kupewa tu zile hati miliki za kimila, ardhi imepanda thamani sana. Changamoto kubwa ambayo tunayo ni kwamba wananchi hawakupewa elimu ya kutosha kwamba wanavouziana zile ardhi kuna utaratibu wa kisheria wa kufuata ili umiliki utoke katika kaya au mila kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwenye jambo hili ni kwamba lazima elimu itolewe ya kutosha kuhakikisha kwamba wanaambiwa maana ya hati ya kimila ni nini na wanavyotaka kuuziana wanauziana kwa namna gani. Lakini la pili, tunakushukuru Mheshimiwa Waziri, tunaishukuru wizara kwa mkopo ya halmashauri. Halmashauri ya mji wa Ifakara ilipata fedha milioni 250 ambazo kwa kweli tunashukuru sana wizara yako kutupatia fedha hivi, angalau mmesubutu na mmeanza kuonyesha. Changamoto kubwa katika jambo hili ni kwamba upimaji wa viwanja katika halmashauri zetu malengo yake ni nini? Pamoja na kupanga miji, lakini kitu kingine ni kwamba inasaidia watu wasiokuwa na uwezo, vijana kupata viwanja vya kujenga. Sasa lazima halmashauri ifikirie kuongeza mapato, lakini inaongeza mapato kwa kiasi gani? Nimeona wananchi wangu hasa vijana wakilalamika fedha, gharama ya mauzo ya viwanja ni kubwa, na nimekusikia kwenye speech yako Mheshimiwa Waziri umezungumza, umesema hapa gharama hizi ni kubwa. Vijana wetu wadogo, vijana wetu ambao wanafanya biashara kama watoto wa fundi cherehani, nywele zao za kipilipili, kiwanja cha milioni 3 atanunua wapi? Kiwanja cha milioni 2 atanunua wapi? Kwa hiyo lazima kuna maeneo, na kule kwetu kuna mashamba makubwa ya bei rahisi, vipimo viwanja vya 500,000, milioni, na muda wa kulipa uwe mrefu, hata kama ni mwaka, miezi 6. Mtu anapewa siku 90 alipe milioni 2, alipe milioni 2.5. Watu hawawezi, wanaacha viwanja na viwanja vinabaki kwa kina Asenga tu na watu wengine. Wale vijana wadogo kule, kwa mfano Hans wa Kidatu, Maisha wa Lumemo, Sande Majiji, wakina Ngalioma, wakina Mido. Hawa ni vijana wadogo sampo ya jimbo la Kilombero, vijana ambao wanajulikana maarufu, hawawezi hata siku moja kumiliki maeneo hayo kutokana na bei hiyo kuwa milioni 3 ama milioni 4. Naomba kusisitiza pia kwamba wekeni wazi kwamba nimeona maoni ya watu hapa. Mimi ninachofahamu Mheshimiwa Waziri ni kwamba tume hii haina mamlaka ya kupima, mamlaka ya kupima yako kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo ufafanuzi huo uweke wazi ili muweze kuziwezesha halmashauri kama wabunge wengine walivyoshauri hapa. Halmashauri ndio ziwezeshe, zipime na ziangalie level na maeneo na watu wenye uwezo kama nilivyosema awali, vipatikane viwanja nchi hii. Viwanja vya 500,000 vinaweza vikapatikana vijijini. Ifakara kule pimeni viwanja vya 500,000 5 milioni, vijana na wakulima wale waweze kumiliki viwanja. Mtu anapata gunia zake 5 akiuza alipe kiwanja. Sasa mtu anauza gunia 10 bado haitoshi kulipa kiwanja, gunia 10 za mpunga. Sasa hii kwa kweli inakuwa ngumu, matokeo yake wageni wanamiliki ardhi na wananchi wetu wa kawaida wanakosa ardhi. Hili la pili ndio kubwa, Mheshimiwa Waziri. Kuna mgogoro pale ambao mimi niliusikia tangu 2015. Kanisa la Roma chini ya Baba Askofu Libena. Baba Askofu Libena tunavyozungumza hivi yuko Roma, anapiga goti kuombea nchi yetu. Anaombea jimbo letu, wako Roma huko. Kuna mgogoro tangu 2015, rais alipokuja pale wakati ule aliambiwa pale mbele ya umati Kuna eneo kubwa la kanisa liko Ifakara mjini karibu eka 1000. Kuna ekari kama 200 sikumbuki vizuri, zimevamiwa na wananchi wamejenga. Hawa ni wananchi wetu. Mwanzoni kanisa lilikuwa na msimamo wakitaka watu wale wahamishwe. Lakini mimi mwenyewe nimeenda kuzungumza na Baba Askofu. Baba Askofu Libena amekubali wananchi wale wapimiwe, wamilikishwe, apewe ardhi mbadala. Ni jambo kubwa na ni jambo zuri, na nimeenda Mlabani, kata ya Mlabani, nimekaa na wananchi wamekubali, wako tayari kupimiwa, kulipa hati zao, ile fedha ikamtafutie Baba Askofu ardhi. Mheshimiwa Waziri, fedha za kupima tu zinakosekanaje? Sasa wewe ni mama yangu, wewe msikivu, mimi hapa kweli nileta ukorofi wa kushika shilingi kwenye jambo hili. Hata wananchi wangu watasema tena kwa mama Mabula, kweli mbona umekosa adabu? Nisaidie Kamishna Frank, mtu mzuri, kamishna wetu wa ardhi mkoa wa Morogoro, mtu mzuri. Ukimsaidia kwenye barua yake, na barua yake nimekuletea mezani hapo, ili Baba Askofu akirudi huko aniombee.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Asenga, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Ndulane.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu anaozungumza Mheshimiwa Abubakar Asenga ni wa kweli kabisa na ulianza wakati nilipokuwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji Ifakara. Just imagine Mheshimiwa Mwenyekiti, kata 5 za mji wa Ifakara ziko ndani ya eneo la Kanisa Katoliki jimbo la Ifakara. Kwa ni mpango muhimu, naomba asaidiwe.
Mheshimiwa Asenga, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea kabisa. Kaka Ndulane, nakushukuru sana mkurugenzi wangu, na ikimpendeza Mungu urudi pale pale tena kwa mara nyingine kuwa mkurugenzi. Hilo nimechomekea tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana kwa kweli mkurugenzi alikuwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji wa Ifakara. Yeye na mbunge wa Mikumi Dennis Londo naye alikuwa mkurugenzi pale, wanajua mgogoro huu. Na sisi wakurugenzi wetu wana bahati ya kuwa wabunge, kwa hiyo hao wawili walikuwa wakurugenzi na sasa hivi wabunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema ukweli, hili jambo ni very serious kabisa, na tunashukuru Baba Askofu asije akabadilika. Kama amekubali kutoa ardhi hii kwa wananchi wale waliovamia na ameweka mpaka kabisa hawaruhusiwi kwenda kuendelea kuvamia tena. Maana pale pale kuna hospitali kubwa ya kansa amejenga Good Samaritan, kuna hospitali ya St. Francis katika hilo eneo ya rufaa ya kanda. Sasa wananchi wale hawawezi kuendeleza, hawawezi kupata mikopo kwa sababu ardhi ile sio ya kwao. Hivyo mimi mbunge mwenyewe nimetafuta hela nimepeleka katika kata ya Mlabani fedha za zahanati. Hatuna eneo la kujenga zahanati. Baba Askofu anasema mpaka mmalize mgogoro wangu ndio nitawakatia eneo la kujenga zahanati. Kwa hiyo maendeleo katika kata ya Mlabani na Ifakara kwa ujumla yanakwama kutokana na mgogoro huu. Na viwanja hivi ni kama takriban 10,000 tu. Wananchi wale wapimiwe, wapate hati zao, waweze kwenda kukopa huko, waweze kufanya maisha yao vizuri, na tupate baraka na radhi za Baba Askofu. Maana Baba Askofu unajua akishavaa madude yake yale anatisha, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tunakuomba sana utusaidie sana jambo hili liishe, na mimi sitaki kukukera hapa wala kuongea sana muda mrefu. Nimechangia ardhi kwa sababu ya ajenda hiyo moja kubwa, na Baba Askofu aliniambia sijui kama mlisoma wote, sijui anakufahamu vizuri. Sasa mimi napata mashaka, wewe waziri uwezi kumsaidia Baba Askofu kwenye jambo la haki kama hili. Mimi nataka kusikiliza majibu hapa leo. Naunga mkono hoja. Asante mwenyekiti.